Mpenzi mtazamaji wa Carrymastory TV, tukiwa bado nyumbani kwa marehemu Hamisi Korongo, tupata nafasi ya kukutana na waigizaji wenzake kama ambavyo unawatazama muda huu. Tupo na Senga, lakini pia tupo na mzee Pembe. Tutazungumza nao mawili matatu, wana lipi la kusema kuhusiana na msiba huu, lakini pia taarifa za msiba wao walizipata wapi. Mzee wangu, shikamoo.
Marhaba, marhaba.
Shikamoo.
Marhaba bwana.
Poleni kwa msiba.
Ah, asante.
Asante sana.
Nyinyi ni waigizaji wa muda mrefu, lakini pia marehemu Hamisi Korongo ni mwigizaji wa muda mrefu. Ningependa nianze na mzee Senga hapa, kwa jinsi ambavyo unamfahamu mzee Korongo, unaweza kuongea na Watanzania jinsi ambavyo unamfahamu, lakini pia mpaka umauti umemkuta, una lipi la kusema?
Mzee Korongo, sisi wasanii tunajiita tulikuwa familia moja, ndio tumefahamiana kupitia mazingira yetu ya kikazi ya sanaa, ndio tukofahamiana na Korongo zaidi ya hapo, na tunasikitika tu kwamba taarifa ya rasmi ilianguka kama bomu, kwa sababu tuliambiwa tu ghafla. Tulikuwa pamoja na mwenzangu hapa katika majukumu ya uhamasishaji wa kwa masuala ya sensa. Huko ndio tukapata taarifa na miongoni mwa wenzetu kwamba bwana, jana tulikuwa kwa ajili ya kupambana na kujaribu kupambania afya ya mwenzetu, alikuwa tumempeleka hospitali nini, kapatiwa na operation na nini, lakini sasa hivi anaendelea vizuri. Na akachepuka na pembeni, kaenda kuongea naye, akatuambia bwana, nimeongea naye vizuri, anaendelea vizuri. Kwa akili yetu hiyo, tukimalizana na hilo sasa tuje tufuatilie afya ya mwenzetu. Kabla ya yote tena ndio tunakutana na habari mbaya ambayo sasa ikatufedhehesha tena akili na mioyo, ndio kama hivi. Kwa hiyo imekuwa dharura, lakini ni mzee Korongo ni mtu ambaye alikuwa rafiki sana, kwa sababu alikuwa ni mtu comedian wasiyemuelewa kama comedian. Sisi tulikuwa tunamjua comedian, lakini kwa achezi nafasi za hizo, alikuwa mwigizaji wa kawaida, lakini kwa jinsi tunamfahamu kwa sababu alikuwa mcheshi sana sana sana. Kwa sisi ndio tunajuana na haya yaliyomfika mpaka sasa hivi akili zina search why, lakini kwa kuwa ni mambo ya Mungu tunabidi kushukuru kila jambo. Imani tunaambia tushukuru kila jambo. Mungu ana makusudi yake. Haijalishi umezaliwa leo, umefariki leo, haijalishi utakaa miaka 300, haijalishi, ni mambo ya Mungu hayo. Swala la uhai hatunaga ujanja nalo. Ndio.
Ningependa pia nisikie kwako mzee Pembe, kwa sababu wewe pia ni mwigizaji wa muda mrefu kama ambavyo alivyokuwa marehemu Hamisi Korongo. Una lipi la kuzungumzia kwa vile ambavyo ulikuwa ukimfahamu?
Mimi nimemfahamu, yani nimemfahamu kama comedian, lakini yani ni mtu mcheshi sana na yani nilikuwa nampenda sana kwa ucheshi wake, mkionana, yani mkionana kwa sababu ukipika chakula na mwenyewe anatakiwa kula. Kwa hiyo sisi wenyewe tulikuwa tunachekeshana sana tukikutana, anaongea sana. Kwa hiyo ukikutana naye hata kama umechoka nguvu zinarudi upya. Ni mtu mcheshi sana, alikuwa mcheshi mno. Unajua sisi wasanii kama binadamu wengine tu, mwingine ukikutana naye utajuta kama ulikutana naye, lakini mwingine ukikutana naye yani unafurahi sana sana, tena saa nyingine anakuwa mteja wake na yeye wewe anakuwa mteja wako, mnafurahishana sana. Yani mimi tulikuwa tunapendana mno kwa kweli. Yeah.
Okay, nirudi kwako mzee Senga. Wewe ni mtu wa matani sana, lakini pia Pembe ni mtu wa matani, lakini pia marehemu kama ambavyo Pembe amesema alikuwa ni mtu wa matani, mkikutana mnafurahi na vitu kama hivyo. Ningependa kujua labda kwenye utani mara mwisho unakumbuka ulimtania nini, labda vitu gani mliongea, labda mkacheka sana mkafurahi?
Mara mwisho tulikutana tulikuwa Arusha, ndio tulikozinguana kidogo. Si unajua tena wasanii tuna mashabiki wengi. Mara takuja huyu, mara vurugu zile, ndio tukawa tunazinguana. Hata kama mshabiki amekuja kukusalimia tu kwa nia njema, maka haijalishi ni jinsia gani. Sasa yeye akiona amekuja wamefuruliza watatu ni wakina dada, anaambia mimi napiga simu na wajulisha huko.
Kwamba huko tayari mmeshaanza. Kwa hiyo walikuwa wanatuzingua kwa mazingira hayo, kwa sababu tulikuwa wasanii tuko wengi, kwa walikuwa wanakuja washabiki zetu wa aina tofauti tofauti, si akina mama, si akina dada, sio kwa ajili yetu sisi na Pembe, hata wao. Lakini wewe wakija watatu wakizidi mfululizo wanakutafuta au unataka picha tayari, yeye anaambia nawaona hivyo na hesabu hivyo, mimi napeleka taarifa. Kwa ndio tulikuwa naenda sema, ilikuwa ni utani wetu tukiwa wasanii kama wasanii. Sisi utani tuna mipaka nao. Tunaangalia niko wapi, niko na watu gani, sio mahali popote barabarani wapi, no. Tukishakaa kama hivi tumejisahau, tunapiga story, tunabadilishana mawazo, ndio tunazinguana kulingana na sisi tulivyo mazingira yale. Na mtu mwingine kujua Korongo alikuwa na tabia hizi ni ngumu, mpaka wale waliokuwa karibu naye, aidha majirani huku ndio, lakini barabarani ugundui kwamba huyu naye ni mtu alikuwa jeuri barabarani. Hapana. Ni ngumu. Hata mimi mwenyewe si huyu jamaa Pembe, barabarani utachukua muda kunielewa nikoje, kwa sababu nakuwa kama mtu mwingine yote. Kwa tulikuwa na, unajua tunatumika kulingana na mazingira, sio popote pale popote pale unakuwa zuzu. Kazi yako ya utangazaji lazima uangalie ni mazingira gani, sio popote pale popote pale unataka kutangaza, popote tu hakuna cha msingi utangaze. Umenielewa maana yake? Ndivyo tulivyokuwa, ila tunasikitika ndio kapungua tena, yani tunashindwa na pengo la yeye kama yeye halizibiki, katuachia tu machungu kwa mwenzetu kupungua kwa kweli.
Hapo kwenye utani mlikuwa mashabiki wakija, hasa hao wa kike, alikuwa anawatishia, napiga simu nyumbani, napiga simu nyumbani. Ulikuwa kwa shemeji, ulikuwa umpi zile Bangladesh.
Tena hizo mcheleweshe hapa sina na edit kidogo tu, si ndio? Unajua wewe ushasoma mazingira, kwa baada ya kukwambia utakwambiaje? Lazima izatukana matusi ya Kiingereza kwa sababu ili anyamaze, nitakutukana wewe. Chuck Norris. Unaona sasa hapo ndio hapo mwingine huyu ndio kama hiyo asema unajua kwamba nazurua na rungu nitakubonda nalo ukianza makelele ya kijinga jinga hapa. Kwa hiyo tulikuwa tunazinguana kwa namna hiyo. Lakini sio jamii inasikia tunaongea nini, no. No, ilikuwa yani kimya kimya. Unaona.
Mzee Pembe, wito kwa wasanii lakini pia wadau wa filamu hapa Tanzania, una lipi la kuambia kwa hiki ambacho kimetokea au kutanguliwa kwa mwenzetu, sababu kumekuwa kuna maneno mengi sana mtaani kuwa wasanii hawana ushirikiano, hawasaidiani pale ambapo mtu anaumwa, wanakuja kutoa msaada pale ambapo mtu amefariki na vitu kama hivyo. Una wito gani kwa Watanzania lakini pia kwa wadau na wasanii kwa jumla?
Hapa nikwambie kitu, sisi tumeajiriwa na wananchi. Hatujaajiriwa na serikali, hatujaajiriwa na bosi fulani, sisi tumeajiriwa na wananchi. Sisi hata ikitokea kitu tatizo, sisi pia tunahitaji wadau wetu pia watuchangie. Maana watu wanasema mpaka wachangiwe nini? Kumbe je, kama wewe unafanya kazi katika shirika fulani, sijui wizara fulani, wewe ukipata shida unafikiri unaenda wapi? Si unaenda katika ile sehemu unayofanya kazi. Si nafanya kazi kwa wananchi. Si ajabu si tukitangaza kwamba bwana tuna matatizo kidogo, tunaomba mchango wenu. Ushaelewa? Na sisi tunakuja kama hivi, lakini sisi kiukweli inajulikana nchi nzima kwamba sisi hatuna kipato kikubwa, kazi yetu kuibiwa tu, kazi zetu. Ushaelewa? Lakini mambo ya ushirikiano, mtu si kama hivi tunakuja. Tuna ushirikiano sana. Labda ushirikiano tuseme kweli kabisa, labda kwenye pesa. Umeelewa? Ndio maana saa nyingine mtu anasema hivyo bila kufafanua. Sio katika ushirikiano, ushirikiano upo sana, lakini wewe mwenye njaa apangie sheria, unaelewa? Atavunja tu. Umeelewa? Wewe kama una kitu unapangiwa saizi ukalipe si nini sehemu fulani, utaweza kuitekeleza kama huna kitu? Kwa hiyo ukweli kabisa sisi tunafanya kazi kwa wananchi. Unaelewa? Umoja wetu upo, ndio maana tunakuja kama hivi. Lakini umoja wa sehemu hii ndio una tabu sana kwetu sisi. Kusema kweli hatuna kipato cha kutosha. Unaelewa? Hatuna kipato cha kutosha.
Senga, kuna lolote la kuongezea kwenye hiki ambacho ndugu yetu amekisema?
Mimi nilikuwa nasema tu kwenye nyongeza, wangekuwa na uwezo wa kufunua mioyo ya wasanii pale wenzetu au mmoja wapo anapata tatizo, wangekuwa nafungua mioyo ni kiasi gani tunaoneana huruma, tunatamani labda mimi peke yangu nilibebe hilo. Si kwa mfano mzuri, juzi hapa kati kuna huyu mwenzetu Steve Nyerere alilipata jambo hili kwa wakati, akajitahidi akafanya, Tusije tukamsifia naye wakati mpaka afe. Akajitahidi akafanya kujaribu kupambana na afya ya mwenzetu. Hiyo habari tulikuwa tunaambiwa si hatujui sasa. Tumekuja kuambia na mwenzetu bwana, mwenzetu bwana hali iko hivi na hivi, lakini Steve Nyerere kajaribu kupambania kufanya hivi. Unaona? Sio hilo tu, mambo mengi. Sasa Mungu anapokujalia ndio tunafanya. Sasa wasanii kama anavyosema mwenzangu, kazi zetu huwa anayezifaidi zaidi ni yule mjanja. Umenielewa? Kwa hiyo inatufanya sasa wasanii tuishi kiubishi, lakini tungekuwa na uwezo wa kusaidiana kila, yani tatizo lolote linalotokea tungekuwa na uwezo. Lakini mtakuwa mnatuonea. Mkitaka tatizo limetoka kwa wasanii, mnataka wasanii wasaidiane, wakati na nyinyi wenyewe ni wadau. Mazingira ya wasanii wa Kitanzania mnayajua. Kwa mshasikia fulani anapata tatizo, ni shida. Tatizo la kufariki lina mbiu kubwa kuliko tatizo la kuwa hospitali. Unakuja kugundua mtu alishatoka. Umenielewa? Lakini tungekuwa tunajua mwenzetu kama hivi alivyougua, ameugua ghafla, kujua ni ngumu. Unaona? Lakini ukishajua tunajipiga piga hivyo hivyo. Wengine ni kama vile unavyoenda hospitalini Muhimbili, kuenda kumuona mgonjwa, wengine anaishia kumuona kwa macho. Kumbe inatakiwa unaenda na senti yoyote, sio kumkusanyia maandazi, mwingine kaleta mikate, mwingine mchicha, mwingine sasa huyo mgonjwa atakulaje? Mletee kitu ambacho kitamsaidia kwenye bajeti yake, hata kama ni 200, 500 ngapi itasaidia. Lakini sio unapokwenda kurundikana tu bila sababu. Kwa kumwangalia tunaenda kumuona mgonjwa. Hii lugha kwanza si ibadilishwe, kumuona maana yake nini? Unaona? Unaona? Kwa sisi kama wasanii tunapendana sana, lakini vipato vinatufanya tuonekane hatupendani. Vipato. Unaona? Kwa hata sisi tunavyotuona hivi tunaishi kiubishi. Lakini sanaa ya Kitanzania kwenye masuala ya yani ile halali kwamba upate mapato kihalali kwa kupitia sanaa ni shughuli, wewe uwe kidume kweli. Kwa sababu utaigiza ukauze filamu hiyo kote huko ndio kote kukugumu kweli. Wajanja ndio wana mazingira ya kudhibiti wajanja bado hayajakaa sawa, ingawaje serikali inaonyesha nia ya kutusaidia. Kwa sasa tusipofanikiwa sisi, vizazi vinavyokuja mambo yatakuwa shwari, lakini kilichotufanya tushindwe kusaidiana kwa ukaribu ni kipato cha wasanii wengi tulio, hata Bongo Flava jamani, wote wana hali sawa na wale wengine. Wengine sawa na yani anafanya kitu kiurahisi na ana roho nzuri. Unaona, lakini wana kipato tofauti na kila mtu ana nyota yake na bahati yake na mazingira yake ya kiuchumi. Wangapi wanaimba? Kwani waliopo Bongo Flava hapa ndio walioanza toka mwanzo? Wengine si wameishia njiani, wametawanyika kulia na kushoto, tawanyika. Waliofanikiwa wapo, wasiofanikiwa wapo, lakini
Na waliofanikiwa 1% tu.
ndio
Unasikia tu wamefanikiwa sana, kumbe mmoja tu. Mna yani kufanikiwa.
nakumbuka Bongo Flava inaanzia shule ya msingi, sekondari, Bongo Flava tu anakuja kutoka mmoja tu. Kuna mtu hajui kushusha mistari sasa hata kama wewe unajua, nenda kesho, kama wewe watakuelewa, mpaka upite kwenye ka system fulani huko. Kwa hali ni wasanii wote, si Bongo Flava, si wana muziki, si watu wa mpira, si watu wanapenda, lakini au kwa Kiingereza ndarama.
Kiingereza?
Ndarama.
Pesa kwa Kiingereza ni ndalama.
Ndarama.
Kiingereza hicho kinatoka Mbeya.
Kiingereza cha Mbeya. Ndalama.
Yaani hiyo ni bombastic yani.
Yaani mtu unaweza kauzwa milioni 200 akapata milioni 10.
Ilishatokea hiyo kwako?
Jamani, usinichekeshe wakati nina huzuni.
Sana.
Usinichekeshe wakati nina huzuni, tuheshimiane. Kwanza kazi ya kuchekesha sio yako. Wewe si mwandishi.
Bangladesh.
Nitakutukana wewe. Chuck Norris.